Karibu tena, hii unayotazama ni Sema na Citizen. Asante sana kwa kufanya muda nasi. Moja kwa moja tunaelekea mjini Nakuru ambapo tunaarifiwa kuhusiana na ule mzozo kati ya wafanyikazi wa serikali ya kaunti na serikali yenyewe ya kaunti kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao na masuala kama hayo. Tueleze hali halisi iko vipi haswa kwa wakazi wa Nakuru ambao wanatarajia huduma nyingi tu kutoka kwa serikali za kaunti ambazo zinatekelezwa na wafanyikazi wa kaunti.
Naam, Nimrod, kwamba wafanyikazi wa kaunti ya Nakuru bado hawajaweza kupokea mishahara yao ya mwezi uliopita ama mwezi wa Julai, lakini licha ya hayo bado shughuli ama biashara zinaendelea kama kawaida katika kaunti hii. Naam, hii inajiri hapo tu baada ya gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui kuweza tu kusema kwamba Ijumaa aliweza kusema ama kutoa ujumbe kupitia kwa vyombo vya habari kusema kwamba wafanyikazi wa kaunti wataweza kupokea mishahara yao siku hiyo hiyo, lakini kufikia sasa leo ikiwa ni Jumatatu bado hawajaweza kupokea ama fedha hizo hazijaweza kufikia katika hazina zao mbalimbali ama akaunti zao za benki. Lakini hapo awali tulizungumza naye Daktari Atela Davij Atela ambaye ni katibu wa KMPDU katika kusini mwa bonde la Ufa aliweza kutueleza kwamba iwapo serikali ya kaunti haitaweza kuwapa ama kuweka mishahara yao katika benki zao, basi wataweza kusitisha ama wataweza kugoma kuanzia hapo kesho. Kwa hivyo kwa sasa wameweza kuipa serikali ya kaunti makataa ya siku moja hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba mishahara yao imeweza kuingia katika akaunti zao. Lakini kufikia sasa, hapo awali tuliweza tu kuzungumza naye yule ambaye anasimamia masuala ya fedha katika kaunti hii, Daktari Peter Ketenya aliweza kutueleza kwamba waliweza tu kupitia kwa yule ambaye ama kwa lugha ya Kimombo controller of budget ama kitengo kile cha kinachosimamia masuala ya bajeti, waliweza tu kuomba kupata fedha ambazo walitumia mwaka uliopita na kisha kurudisha kwa controller of budget. Waliweza tu kuitisha ama kuomba fedha milioni 4.5 ama milioni 450 ili kuweza kuwalipa wafanyikazi wa kaunti hii ya Nakuru. Naam, ni swala tu ambayo tutaweza tu kukita kambi hapa na kujuza mtazamaji wetu jinsi ambavyo kama iwapo hawa wafanyikazi wa kaunti wataweza kupokea mishahara yao ya mwezi wa Julai ama wataweza tu kugoma kutokana na kutolipwa mishahara yao. Lakini kwa sasa Daktari Atela tu ameweza kusema kaunti ya Nakuru imepewa makataa ya siku moja ili kuhakikisha kwamba fedha hizo zimeweza kuingia katika akaunti zao. Kwako Nimrod kwenye studio.